Niseme kwamba leo tunaleta vitabu na nguo. Vitabu hivi ni vya reference kwa ajili madarasa ya A level ya form 5 na form 6. Vitabu vipo kwa masomo yote wanaosoma vijana wetu hawa. Kwa hivyo vitabu hivi vikae kama reference skuli kwa ajili ya waliopo na watakao kuja, hawatopewa kuchukua nyumbani. Pia kwa sababu watoto wetu wanawake walipoteza notes zao, wanaume walikuwa wanazo. Kwa hivyo tumefanya mpango ili notes za wanaume zichapwe photocopy na wapewe wanawake wazitumie. Kwa hivyo pia tunaisaidia skuli mabandal 8 ya karatasi za A4 pamoja na wino tu pamoja kwa ajili ya kufanyiwa kazi hiyo. Tunajua wenzetu washafanya hayo, lakini na sisi tunaongeza.
Tatu, nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa jumuiya yetu ya Wete Charitable Organization kwa kuja leo hii hapa kwa kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu ambao walipatwa na maafa ya kuunguliwa na bweni ambalo limesababisha kuungua vifaa vyao vyote. Nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa jitihada hii ambayo mmeifanya. Huu ndio uzalendo. Na tunasema kwamba sisi tunawashukuru sana kwa sababu hawa walikuwa mambo haya wafanyiwe na serikali au wafanyiwe na wazazi wao, lakini kwa vile jumuiya zipo kwa ajili ya kusapoti serikali, kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana, mmefanya jambo la busara, mmefanya jambo la hekima, na hili mnastahili pongezi. Mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana wanafunzi pamoja na walimu wote, kwanza kwa kutokea suala hili ambalo limejitokeza, lakini tusipoteze mtoto wetu hata mmoja. Hili kila saa nasema mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata na mimi nilipopata hii kudhia kwa kiasi kikubwa nilipata frustration kubwa sana, na mara tatu tatu nilikuwa nauliza kwamba je, hakuna mwanafunzi ambaye kapata athari yoyote? Nikaambiwa hapana, isipokuwa ni wale ambao waliweza kupata mshtuko na tayari tulishawahisha hospitali. Kwa kiasi kikubwa pia tulifika hospitali, lakini pia tuliwazungumza wanafunzi ili waendelee na kutulia, kwa sababu majanga yanaweza yakajitokeza yakiwa yako nje ya uwezo wetu. Kwenye hili niseme tu kwamba Wete Charitable Organization mimi nawafahamu vizuri sana. Nawafahamu kwa sababu nikiwa mkuu wa wilaya ya Chake mliweza kunisaidia wananchi, lakini nikiwa mkuu wa wilaya Micheweni mliweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo nafahamu jitihada zenu, nafahamu uwepo wenu na nafahamu jitihada ambazo mnaziendeleza. Mara nyingi mimi huwa nampigia ndugu yangu Saidi, namwambia hebu tufanye kitu hichi, na nikishakumweleza pale pale anazungumza na nyinyi viongozi na mnalifanyia kazi. Hili ni jambo kubwa sana, mnastahili pongezi. Kwa upande mwingine niseme kwamba leo si siku ya mkutano. Leo si siku ya nini? Mkutano. Tutakuja kukutana kabla ya mtihani. Tumeelewana vizuri? Na mimi na maneno yangu kidogo nataka nije niwaeleze. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya kuja kukabidhi misaada iliyoletwa na jumuiya ya Wete Charitable Organization. Wenzetu wamejitokeza hawa kwa lengo la kuongeza nguvu ya wale ambao walitangulia pamoja na serikali yetu, lakini wakasema na wao hapana, lazima na sisi tufike ili tuweze kusaidia. Kazi yenu kubwa ambayo iko mbele yenu, muna jukumu la kusoma kwa nguvu zenu zote. Ndugu zangu, muongeze bidii ya kusoma, kwa sababu mtihani ni mtihani, ndugu zangu. Na tunakuwa tuna kauli yetu tunasema alimtihanu wala ukano. Basi sawa. Mimi nashukuru sana kama mnaijua. Mimi nashukuru sana kama mnaijua. Mimi niwaambie kwamba jitihada ambazo zinachukuliwa na serikali, jitihada ambazo zinachukuliwa na jumuiya, jitihada ambazo zinachukuliwa na walimu wenu, Hapana budi, lazima tuzithamini. Na kuzithamini huko ni kuonyesha bidii ya masomo. Kwa sasa hatuna tena sababu ya kusema hatuwezi kusoma, kwa sababu yako matatizo ambayo ni changamoto ya mmoja mmoja. Tumeanza kuzipata taarifa hizi, lakini tunaahidi kwamba kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali tutaweza kuyafanyia kazi. Lakini kwa upande mwingine, tujitahidini kwa sasa tuache masuala ya kuangalia simu, bali tuangalie masomo yetu. Ampigi makofi hapo. Yapo hayapo hayo? Mimi nawaambia tu, au wanaowaambia kama wanawapenda, wakishakuwachafulia maisha yenu, hao watatafuta wengine ambao wataona wazuri zaidi. Wazuri si wanazaliwa? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kila mmoja aache yote alionayo kwa sasa, afunge ukanda, asome. Na kusoma huku ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba fardhu ilmu kullu muslim wal muslimat. Kwa hiyo nyinyi mnahitajika kusoma sana, watoto wa kike. Kwanza msome kwa ajili ya kupambanua, lakini pia kuangalia maslahi na maendeleo yenu nyinyi wenyewe. Yale mambo ya kila jambo atafanya mjomba yashapitiwa na wakati, na mjomba na yeye atakuwa na watoto wake. Tumeelewana vizuri? Nani anayetaka afeli? Hapana. Kuna siku nilisema hivyo watu wakawa hawajasikia wakanyanyua mikono, lakini nikasema bado zile frustration za moto tu hizi. Nani anataka apasi? Mwenyezi Mungu, unawaona watoto hawa, unawasikia maombi yao. Kwa yote haya ambayo tumeyasema, tunakuomba Mwenyezi Mungu uwasaidie, uwasimamie, wafaulu watoto hawa. Mimi naamini kwamba hakuna anayetaka aharibikiwe. Si kwa upande wa wanafunzi, si kwa upande wa walimu, lakini si kwa upande wa mkuu wa wilaya, wala si upande wangu mimi. Kwa sababu mimi imani yangu kwamba watakapofanya vizuri taasisi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye amefanya vizuri. Lakini na kwa upande wangu mimi nikishakutoa agizo tayari nishafanya nini? Nishafanya kazi. Kwa hiyo naangalia lile agizo limetekelezwa, halikutekelezwa. Kwa hiyo ninachowaomba, tushirikiane, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusioneane choyo kwa kipindi hichi. Kila mmoja amsaidie mwenzake. Tumeelewana vizuri? Kufaulu kwenu ndio kuitangaza mkoa wa Kaskazini Pemba. Mkoa wa Kaskazini Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba, kazi iendelee watoto wangu, na hii haitosita. Mimi nitakuwa nanyi bega kwa bega kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na wenzetu wote ambao wanakuja wa jumuiya pamoja na serikali, ili kuona maandalizi mazuri ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba katika ufaulu unaendelea na sio kushuka. Kwa sasa tunaendelea kuwaacha walimu waingie madarasani, lakini itafika muda mimi na mkuu wa wilaya ya Wete tutakuja hapa na sisi mtatusikia masomo yetu tutakayowasomesha. Hatuji kuwapa mitihani ya kukopi, bali tutakuja kuwaelimisha jinsi ya mwanafunzi anavyotakiwa kujibu masuala yake ndani ya kipindi cha mtihani. Kwa hiyo tunachokitaka kwa sasa, tufanye bidii, tuongeze muda wa masomo, tuhakikishe kwamba tunakuwa watii wa kusoma masomo yetu. Mimi naamini kwamba mtafanikiwa. Mawaziri watatoka hapa, makatibu wakuu watatoka hapa, wakuu wa wilaya watatoka hapa, na wengine wote viongozi mbalimbali, wakurugenzi watatoka hapa, na wizi watatoka hapa. Hamwimbiani huko wanaoimba oye? Hakuna wizi eh? Mimi nashukuru sana kusikia hivi. Mimi nashukuru sana kwa sababu sisi hata tulipokuwa tukisoma chuo kikuu wako wanawake waliokuwa wizi. Kwa hiyo kama hapa hapana, Mwenyezi Mungu atupe nusra kubwa sana. Jengine nilikuwa nataka niliseme mbele yenu hapa pana vitabu mbalimbali, lakini pia pana nguo hizi zimeletwa. Pengine vitabu hivi tusivione kidogo. Hizi ni reference. Tumeelewana vizuri? Hizi ni nini?
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tuzitunze, lakini pia tuzisome, tuzitunze. Hebu tusemeni sote. Hebu rudieni tena. Tuzisome na tuzitunze, au sio? Asijetoka mtoto mmoja akakichukua kitabu kikawa hakionekani. Na kwa bahati nzuri mie atakayekichukua mimi ndo nitakuwa na taarifa nani kakichukua. Tumeelewana vizuri? Ulinzi niliowekewa ni mkubwa sana. Kwa hiyo wakifanya kazi zao watakuja kueleza nani aliingia sehemu fulani wakati gani, alitoka wakati gani na alikichukua nani. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tujitahidi vitabu hivi tuvisome kwa bidii, tuvitunze kwa bidii ili na wengine na wao waje wapate wasome. Vitabu mlivyovihitaji vyote vipo. Vitabu vilivyohitajika vyote vipo. Kwa hiyo mtasoma, mtapiga revision ya uhakika. Tumeelewana? Revision yoye. Lakini pia kuna Pure Mathematics 1. Pia kuna Pure Mathematics 2. Pia kuna Advanced Mathematics for Advanced Secondary School. Form 6 hii. Tumeelewana vizuri? Kuna vitabu hamjavisikia? Vitabu gani? Business. Wanafunzi waweze kusoma ikiwa ni reference kwa ajili ya wanafunzi wote. Semeni tunakiri kupokea vitabu kutoka Wete Charitable Organization. Asanteni sana. Nakabidhi rimu za karatasi ambazo zipo hapa pamoja na wino kwa ajili ya kutoa fotokopi kwa kupata watoto notisi zote.